Uongozi wa soko la samaki Feri jijini Dar es Salaam umeanza kuchukua hatua za kuwapa meza maalum wapaaji wa samaki ndani ya soko hilo na kuziondoa meza walizokuwa wakizitumia hapo awali. Mkuu wa soko la samaki Feri Bwana Mkuu Hanje ameeleza kuwa meza walizokuwa wakizitumia kwa shughuli hiyo ya upaaji samaki zilikuwa ni chakavu na jambo ambalo kiafya hazikupaswa kuendelea kutumika.
Bodi katika mikakati yake ni kuhakikisha kwamba inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba soko linakuwa safi ili wateja wanaokuja waweze kupata huduma katika maeneo ambayo ni safi na salama. Meza hizi 135 zitawanufaisha wapaaji. Kundi lingine ni lile linalouza samaki wabichi rejareja ambayo ni sehemu ya zone namba 3, na wengine ni wale ambao zamani walikuwa wanauza samaki wa maboksi wale frozen, sasa hivi hawaingii. Kwa hiyo sasa hivi wanauza samaki wa kutoka Mwanza, Sangara wale.
Nao baadhi ya wapaaji samaki hao walioanza kupewa meza hizo wamelalamikia kutozwa ushuru mkubwa, ambapo kila siku wanatakiwa kulipia shilingi 1000, kwa mwezi ni shilingi 30,000, huku wengine wakitoa ushuru wa shilingi 10,000 tu kwa mwezi mzima.
Haiwezekani ushuru kutoka shilingi 200 mpaka 1000, haiwezekani. Meza tunakaa wawili wawili, kwa huku nje tunakaa wawili wawili, lakini ukiangalia huko ndani huko kwenye kiyoyozi huko wanakaa watatu wanne, afu wanalipa kwa mwisho wa mwezi shilingi 10,000 moja, watu watatu, watu wanne. Sisi tungependa tulipe kama wanavyolipa wenzetu, kwa sababu hawa na sisi wote kazi yetu si moja.
Changamoto kubwa ni ushuru. Yaani ushuru wa kawaida, yani baada ya kazi tunalipa ushuru. Ushuru ni 1000. Tunalipa ushuru 1000. Bado ni nyingi sana, bado sisi hatuna raha sababu ushuru. Ushuru unatuumiza sana.